وصلى الله وسلم وبارك وكرم على نبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، جاءنا رمضان مقبلا وها هو يودئنا مدبرا. Ramadhan imetujia muqbilan, imetuelekea kwa uso wake na kifua chake na mwili wake mzima. Jaana Ramadhanu muqbilan wa ha huwa yuwaddiuna mudbiran, na sasa hivi Ramadhani inatuondokea na inatupa mgongo. Kwa hivyo alfaiz wanajih ni yule ambaye amekadimisha yale yatakayomfurahisha Allah tabaraka wa taala yauma nalqah, siku hiyo ambayo ni yaumun adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbi alalamin. Halaka yetu iliyopita ambayo ni halaka thania, leo itakuwa ni ya tatu bimashiati llahi azza wa jalla. Tulikuwa tunazungumzia asbabu jalbil barakati fi rizqi almu'min, sababu zinazopelekea kupatikaniwa riziki na baraka kuzidi katika ile riziki. Taban riziki imeandikwa kama tunavyojua kutokamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mambo manne anayoandikiwa binadamu kabla hajaingia katika ulimwengu huu. Lakini ikiwa riziki ni mmoja katika haya mambo manne, riziki inahitajia iingie baraka. Bila ya kuingia baraka, basi ni mushkila mkubwa katika maisha ya binadamu licha Muislamu. Ahlu alilmi walfahm wakatutajia mambo kadha wa kadha mustambata min kitabillah wa min sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Minha, katika mambo hayo ni taqwallahi azza wa jalla, attuqa, kumcha Allah tabaraka wa taala inakuwa ni sababu ya kuingia riziki, iingiliwe na baraka ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas sama wal ardh. Taqwa kama ilivyopita katika darsa iliyotangulia ni miongoni mwa sababu za kuingia baraka katika riziki ya mu'min. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kisha tukachukua maana ya taqwa kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile taarif ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na taarif ya Ibn Mas'ud, kisha na taarif ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Sababu ya kwanza ni taqwa Allah. Sababu thani, sababu ya pili ni atawakkulu ala Allah azza wa jalla haqqa tawakkula, ni mtu kutawakkal na kumtegemea Allah tabaraka wa taala haki ya kumtegemea. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Tukasoma siku hiyo baadhi ya ayat na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithu al-Imami Muslim, Kutoka kwa sahaba Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr. Al-hadith. Leo tunaingia katika sababu ya tatu, lakini kabla hatujaingia katika sababu ya tatu, je, sisi katika hizi sababu mbili zilizotangulia, taqwa Allah na tawakkulu ala Allah, tumejaribu kuhakikisha namna gani kwamba hizi sababu tunaweza kuzisimamisha ili riziki zetu ziingie baraka. Kama ni mshahara mdogo, ule ule mshahara mdogo uingie baraka na uweze kufanya mambo makubwa. Kama ni biashara duni, ile ile biashara duni Allah tabaraka wa taala akiitia baraka katika riziki yake, basi ile biashara inakusaidia. Kama unafanya mahala kazi, cheo ulichonacho labda ni cheo cha chini, kuna wengine wana promotion wao vyeo vyao ni vikubwa, na taban ikiwa vyeo ni vikubwa basi mishahara itakuwa ni mkubwa, lakini waweza kumuona yule ambaye cheo chake ni cha chini na mshahara wake ni duni, lakini ikiingia baraka katika mshahara wake ule mdogo, Allah tabaraka wa taala anambarikia na anafanya mambo hata yule anayepata nyingi katika zile senti, basi huyu kwa sababu baraka imeingia katika riziki yake, anaweza kupiga hatua kubwa na watu wakamshangaa, kwani huyu bwana hutoa wapi? Umpigwa tochi kutoka wapi? Hakuna tochi, hakuna tochi yoyote, ni baraka ya Allah tabaraka wa taala, baraka ambayo idha dakhalat fi shay'in kathir, ikiingia katika kitu kingi na kikubwa, izdada nafuhu, manufaa yake yanazidi. Wa in kana qalila, na ikiwa kile kitu ni kidogo ni kichache, basi kitu kama kile kathur kinazidi, kama alivyosema Ibn Hajar katika Fath. Sasa sababu ya tatu, ayuha alikhwa, leo ambayo tunaingia ndani yake ni al-infaqu wa kathratu as-sadaqat. Al-infaq wa kathratu as-sadaqat ni kutoa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekupa na amekuruzuku nacho. Wa kathratu sadaqat, na kutoa sadaka kwa wingi. Na hapa kuna tofauti, kuna kutoa sadaka nyingi na kuna kutoa sadaka kwa wingi. Kinachotakiwa hapa ni kutoa sadaka kwa wingi, si lazima kutoa sadaka nyingi. Basi ikiwa ni mtu ambaye mkono wako saa zote wafunguka, una shilingi 100, min hadhihi almia tukhriju 20 au 10, shilingi 10, shilingi 20, wamuona muhtaji anayehitajia, si lazima umpe 100 nzima wala umpe nusu yake, la, shilingi 10, shilingi 20. Indaka 1000, Allah tabaraka wa taala amekujalia 1000, unatoa shilingi 100, unatoa shilingi 50, unatoa shilingi 200. Yani mkono wako saa zote unatoa na unanyoshea wale ambao wanahitajia, unaoona kuwa hawa nikiwapa itakuwa na wao watakuwa ni wenye kunufaika na sadaka hii hata kama ni ndogo. Basi Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya sadakati kama hizi na kwa sababu maddul yad ila almuhtaj, Allah tabaraka wa taala anakubarikia. Ad-dalil qala Allah taala wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Allah tabaraka wa taala anasema chochote mtakachotoa, Muislam kile chochote atakachotoa akampa mwenzake, fahuwa yukhlifu, Allah tabaraka wa taala anampa badali, Allah tabaraka wa taala anambarikia. Walidhalika ayuha alikhwan, wengi katika watu sisi, labda wakubwa katika sisi katika umr, lao watakuwa ni wenye kueleza watu walioinuka ndani ya mji huu wetu wa Mombasa, na wao walikuwa biashara zao ni ndogo, biashara zao ni duni. Hata ukisikia tataajabu, naona ajabu, yani hii ndiyo biashara iliyomfanya leo akafika hapa, leo akafanya hili na lile, tataajabu, taona ajabu. Lakini kile kidogo walichokuwa nacho, ile biashara ya chini kabisa, na account walioanza nayo ni ndogo, Lakini Allah tabaraka wa taala amewabarikia. Leo mambo mangapi ambayo leo yaendelea katika mji wetu ya Kiislamu na hata yasiyokuwa ya Kiislamu, ya kawaida ya biashara, lakini watu wametoka chini kabisa. Na ndiyo maana kuna neno tutataka tupeleleze sana sisi wote Waislamu. Nara hadhihi almasajid wa hadhihi almadaris walmarakiz walmaahid alislamia. Saa ingine waweza kuona misikiti yetu hii tulionayo, baadhi ya masajid ni masajidu ahli sunnati wal jamaa, mithlu hadha almasjid almubarak, alhamdulillah waffaqahu Allah wa waffaqa alqa'imin alayhi allajna almunadhima li shu'uni hadha almasjid. Msikiti huu na msikiti ule mwingine na msikiti ule mwingine, misikiti yetu yote jumla tano, waweza kuona kuna familia fulani wamejitokeza kusimamia huo msikiti. Leo ni zaidi ya miaka 100, wengine chini miaka 70, 50, wengine zaidi na wengine zaidi ya miaka 100. Kwa nini? Yaarifuna sir, wanajua siri ya kutoa na wanajua halawa na wanajua ladha ya kutoa, kusaidia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na walipokuwa wameanza, leo wanaosaidia baadhi ya masajid si wale ambao walioanza, la, walioanza walikuwa ni mababu, na mababu washaondoka, washakufa, wakaingia kina baba, mababu wamekufa, labda leo ni abna, leo ni watoto au ni ahfad wal asbat, ni wajukuu, labda wajukuu wengine ni asbat, ni upande wa wasichana, kwa sababu mjukuu wa upande wa mtoto wa kike anaitwa sibt, na mjukuu upande wa mtoto wa kiume huyo ndiyo anaitwa hafid. Kwa hivyo leo yaweza kuwa ni wajukuu na vitukuu ndio wanaosaidia huu msikiti. Ma sababu fi dhalika ayuha alikhwan? Yule aliyeanza ile kazi alipoondoka katika ulimwengu auswa, alihusia akasema, wanangu, msikiti fulani mimi nausimamia, msiache huo msikiti kuusaidia, simamieni huo msikiti, niko siko, msiache. Na mkiondoka na nyinyi basi wahusieni watoto wenu na vizazi vitakavyokuja waendeleze amali kama hii. Na naam, wakaondoka watoto wakashika, na wale watoto wakazidi kubarikiwa, hata ni ajabu, kabarikiwa, kafungukiwa, biashara zikanawiri, mambo yakawa mazuri, watu wakaona hawa ni watu kusema ukweli. Na saa nyingine alajabu min dhalik, yaweza kuwa kwa sababu ni jambo la kheri, hata mwenye kusaidia msikiti ule labda mambo fulani yaliyoko pale, kwa mfano imam au kamati au mwalimu, yeye haendi katika madhhabi yake anayoitaka, haendi katika tarika yake anayoitaka, yeye asaidia tu, lakini asema ule msikiti bwana, mimi niachieni, mimi nisaidie, ingawa wale watu bwana, mimi itikadi zao mimi kidogo, mimi hatuendi. Lakini ukimwambia utaacha, sema siachi, hata kama tutofautiana katika baadhi ya kadhaya na masail, wao wapenda hivi na mimi napenda hivi, hatushikani katika haya, lakini mimi siachi kusaidia ule msikiti. Limadha ayuha alikhwan? Liannahu lahadha sirr wa liannahu hasala ala ladhati alinfaq wa halawati kathrati sadaqat. Kabisa hili jambo ni mushahad na tunaona, na sisi tutachukua fursa hii kuwaombea hawa ndugu na hawa ikhwa. Allah tabaraka wa taala kwanza awabarikie, awabarikie fi amwalihim wa fi makasibihim wa fi tijaratihim wa fi harakatihim fi maisha fi hadhihi dunya, na mwisho Allah tabaraka wa taala awajengee majumba katika akhira, fi jannatihi jannati naim. Kwa sababu ayuha alikhwa, si kazi ndogo kwamba msikiti kama huu na ule mwingine na ule mwingine, msikiti yetu yote wakati kama huu tumetulia, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika ibada ya siyam, tunakaa mahala ambapo ni patulivu, tunkaa labda sisi wengi katika sisi hatufikirii hizi feni zazunguka, nani ambaye ajitolea. Leo mambo ya stima imekwenda juu, maji unatawadha unavyotaka, ukienda katika sehemu za tahara, katika marahidh na khala, walilahi alhamd, twaingia twatoka, Waja wawe wawasha feni wazungusha mpaka iende mwisho, wapunguza, au saa nyingine waondoka hata hukuzima feni, hukuzima na mataa. Lakini kuna watu yakumuna ala khidmati dhalik, wao wanasimama kuhakikisha haya mambo yanakwenda. Hii ni siri ya kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wataka kuinuka, wataka biashara yako ingie baraka, wataka mshahara wako mchache ubarikiwe ufanye makubwa kuliko yule anayepata nyingi, fa alayka bil infaq wa kathrati sadaqat. Hapa hapa ndani ya Mombasa najua mmoja katika watu, na siwezi kumtaja kwa sababu hajaniambia kumtaja, lakini subhanallah aliponieleza mambo baadhi na tukiwa na wengine tulishangaa kabisa. Ameanza, yuko hapa hapa Mombasa, hapa hapa Mombasa, maeneo ya karibu na majengo, kusongea karibu. Sasa nyinyi wenyewe mnaweza kukisia ni wapi, lakini dharura sikumtaja. Dharura ni kuchukua ibar na kuchukua durus na kuchukua taalimu katika mambo haya. Yeye ameanza kuuza viazi kidogo tu, sio kuwa leta gunia la viazi abadan, kidogo tu, mikebe kidogo namna yeye akaweka pale, na mamboga mamboga. Asema yeye alianza na cabbage moja namna hii kaweka pale. Asema lakini yeye ilikuwa akiingia msikitini, katika misikiti yetu moja hapa, sitaki niutaje, lakini kila akiingia akisikia kuna haja, kuna mahala pataka kusaidiwa, anatoa kama shilingi 20, anatoa 50, akawa yuaenda yuaenda, atoa na 100 saa nyingine, atoa saa nyingine 200, hivyo hivyo. Asema la ajabu, kila nikitoa naona mambo yazidi, naona mambo yanakuwa mazuri. Sasa hivi subhanallah, ni kama miaka mitatu tangu atueleze mambo haya. Asema alhamdulillah, hivi sasa nina gorofa zangu tatu sehemu ya Chuda. Chuda, usiseme labda ni mahala ambapo ardhi ni rahisa, ni waweza kupata Chuda. Na nyinyi mwajua Chuda, wama adraka ma Chuda. Chuda wajua vizuri. Gorofa ngapi hizi? Tatu. Hizo ni za biashara na nyumba yake ambaye yeye mwenyewe anaishi na familia yake. Asema na account niko nayo alhamdulillah, niko na account na kuna riziki bado iko pale, naendelea vizuri. Asema siri yake ni nini? Siri yake ni kutoa. Siri yake ni kutoa. Ingawa sisi, yani akili ya binadamu anaona kuwa mimi nikitoa hapa nitakuwa napungukiwa, hisabu zangu zitakuwa zarudi nyuma, akaunti yangu itakuwa yapungua, lakini la. Fa amma man ata wattaqa wa saddaka bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Baadhi ulama katika fa amma man ata wattaqa wa saddaq, hii wasaddaka, baadhi almufassirin wanasema maana yake ni tasaddaka, ni kutoa, kwa sababu ya mukabala na tibaki inayokuja mbele. Alipomaliza hivyo akasema wa amma man bakhila, huyu anafanya ubakhili, kinyume chake huyu ananyosha mkono wake akasaidia. Ni kama ile aya nyingine, fa asaddaqa wa akum mina salihin. Kwa hivyo ayuha alikhwa, kila unapotoa, kila unaponyosha mkono wako, wama anfaktum min shay'in, chochote ambacho mtatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fahuwa yukhlifu, Allah tabaraka wa taala na yeye atakuwa ni wenye kuwapa badali. Ni badali ipi iliyo bora kuliko badali ya Allah tabaraka wa taala? Ni zawadi ipi iliyokuwa bora kuliko zawadi ya Allah tabaraka wa taala? La shak kuwa khalafullah wa badalullah azza wa jalla afdal min ghairi, ni bora kuliko zozote. Kwa hivyo wataka kuinuka, chance ni hii, opportunity ni hii. Toa, si lazima uwe tajiri. Na Waswahili wasema kutoa ni utajiri au ni moyo? Kutoa ni moyo bana. Kuna watu wengine hawana pesa, wana miji pesa, lakini subhanallah, chembelecho vijana, stoni stoni, jiwe jiwe, hakitoki kitu bana, hakitoki kitu kabisa, subhanallah. Na labda mtu amdhania khair, akibahatika kusaidia ashasaidia, alafu siku nyingine yule aliyesaidiwa baada ya miaka 4 5 aje aingie katika mushkila, abanike, awe kidogo mambo yake ni mazito, Amfikirie Allah kisha aseme lakini najua fulani huwa haniachi. Akainua simu akampigia baada ya miaka 5 na amemdhania kuwa ni mtu wa khairi, yeye anaharibu tilka alkhairia, ile khairi yote anaiharibu. Nini bwana? Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Wasemaje? Kidogo bwana, kama siku ile miaka 5 iliyopita nimeshikika. Wewe nao vipi bwana? Saa zote wajua utachokesha watu bwana. Mpaka wengine subhanallah waita huyu naye bwana KRA, huyu bwana KRA hudondoa watu kweli kweli, akimuona basi subhanallah. Na tabia ya kuombaomba si nzuri, naye akemewa na tuwasikia mara nyingi. Lakini na wewe ambaye watoa, kabla hujafikiria usumbufu, kabla hujafikiria yule yuko vipi, kwanza fikiria kwamba Allah tabaraka wa taala atakupa badali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe fikiria mpaka yule kunichagua mimi, na watu ni wengi, wengine wanishinda kwa utajiri, lakini yeye hasana dhanna, amefanya dhana yake nzuri kwangu, akaona mimi ndio nitakayemsaidia. Shukuru pia kuchaguliwa. Wallahi kuna watu wengine hakuna anayemwendea kabisa, na anazo na ana pesa, lakini ukimwambia fulana asema hataka nipa bure, hataka niita njoo, siendi. Kwa sababu subhanallah, siendi kabisa kabisa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yani wakati tunapotoa tunasahau fadhila. Miongoni mwa mambo mazuri ambayo mimi nimeyaona katika mji wa Mombasa hivi karibuni, walilahi alhamd, na tuwasisitiza na kuhimiza na wengine pia wawaige wale wenzao. Miaka 5 6 leo kuna kitu kimoja kizuri sana chafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sadaka iliyo bora zaidi. Ma hiya hadhihi sadaka ayuha alikhwan? Ni sadaqatu saqil ma, ni sadaka ya kunywesha watu maji, hususan katika qiyami layl. Wale wazee wa kutushinda umri kule nyuma ilikuwa si rahisi kuona mineral water yaletwa Masjidi Musa, Masjid Azhar na misikiti yetu hii iliyoko Mombasa, kwamba watu wanaposwali qiyamul layl alafu wajanyiziwa chupa ya maji, chupa maji, wataka moto, wataka baridi, wataka moto, wataka baridi. Jamaa, sema moto peke yake au baridi? Nataka zote, mnipe moto moja na baridi moja. Sasa wenzako watakunwa nini? Ndio, lakini wenzako watakunwa nini? Lakini hili ni katika mambo mazuri, tunawapongeza na kuwahimiza na kuwaombea hao wanaofanya hivi, basi na wao Allah tabaraka wa taala wabarikie ya rabbal alamin, kwa sababu kama tunavyoona hivi sasa ni kipindi cha joto. Ile tarawih watu wakimaliza raka 4 tu, washamaliza raka 4, waona watu wengine sasa huwa saa nyingine huwekewa wale maimamu peke yake, ikawa hapa mbele kuna chupa 4 au 3 za wale maimamu. Sasa kuna wengine nao si maimamu wanaswali, sasa hutuma macho yao wakaangalia, yale maji ya yule imamu ningeyapata yale maji. Saa nyingine wakahusudu maji, kwa sababu husda sio kwa mtu akaangalia paka yule imamu akifungua maji akanwa yakampalia, akaumwa na tumbo nini. Watu wote hukodelea mato kuangalia yale maji, hasa vijana na saa nyingine watu wazima. Asala, ile chupa ile tena maji yale nafikiri anatoka kwa friji yako sawa sawa kabisa, na mimi ningeyapata yale nikayafungua, basi hizi raka 4 zilizobakia nitaziswalia kwa tumaanina na kwa utulivu zaidi. Kwa hivyo ni Waislamu sisi Waislamu, wallah, ingawa hali zetu wengi twasema ni ngumu, lakini wewe hebu ulizia katoni moja ya maji, chupa ile ndogo ile katoni moja, ulizia katika duka la wholesale huwa ni pesa ngapi? Ikiwa huwezi kila siku, lakini useme mathalan leo siku ya Jumatatu, kila Jumatatu katika mwezi wa Ramadhan nitapeleka katoni moja Masjidi Musa mathalan, unaleta, na mwingine anafikiria hivyo, na mwingine anafikiria hivyo. Tukifanya hivi mashallah, maji watu wanajaa ya msikiti na wanakunwa maji, na watu wakiondoka wako katika hali nzuri kabisa. Kadhalika kama kuna kina mama sehemu zao, na wao wanapelekewa maji wanakunwa. Nimeona mmoja katika misikiti, walilahi alhamd, ilikuwa tarawih ni safu moja peke yake. Sitaki kutaja kwa kina Akasha wala wapi, lakini mfano tu, msikiti safu moja tarawih, watu wakimaliza ishafia waenda zao. Bwana mmoja kaangalia, yeye akaleta maji. Kesho yake subhanallah, siku moja tu, kesho yake watu wakazidi.
Kesho yake watu wakazidi kwa ajili ya maji. Alafu asimama mtu mmoja na anataka kufukuza watu, nyinyi mwaja kuswali kwa ajili ya maji au mwaja kuswali kwa ajili pale pale? Mimi nilisimama bwana, ingawa si imamu hapo wala shekhe hapo, lakini nilisimama akasema la, hiyo sio lugha ya kusema. Hawa wamekuja kuswali, mimi nikawapamba vizuri, wakuja kuswali kwa sababu wanaona ikiwa kuna Muislamu amejitolea kutoa sadaka ya maji, mimi kujitolea kuswali, kwa nini nisiswali? Na mimi nikampa moyo, na mimi nikaonyesha kuwa nina appreciate lile jambo analolifanya. Sheikh usema vizuri bwana, sisi si maji, lakini ukiangalia akikosa maji pia itakuwa ni balaa. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo yataka tusaidiane. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ya sahaba maarufu ambaye ni Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ayu sadaka afdal, ni ipi sadaka ambayo ni sadaka bora, sadaka iliyo na fadhila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala? Na hii ndiyo dandanatu sahaba. Masahaba licha ya kupigania kufanya amal na kufanya taa, walikuwa wakiuliza afdal min dhalika al-amal, iliyo bora katika hii amali ni ipi? Sio mujarrad wa kufanya amal. Anamwambia ayu sadaqa afdal, sadaka iliyo bora ni ipi ya Rasulullah? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia afdalu sadaqa saqyul ma, sadaka iliyo bora ni kunywesha watu maji. Allahu akbar! Hii ndiyo sadaka iliyo bora, kunywesha watu maji. Ingawa leo tuweza kuona kama jambo la kawaida, tukaona ni jambo ambalo ni halina gharama kubwa, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala haangalii gharama. Allah tabaraka wa taala mwenyewe kwa siri yake, na mtume akisema ni wahai, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni sadaka ya kunywesha watu maji. Sasa angalia kunywesha watu alafu unawanywesha maji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia fadhila zinazozidi. Licha ya Ramadhan, fil masjid, wako msikitini. Thalithan, jambo la tatu, fi qiyamil layl, katika ibada ya qiyamu layl. Fa fadhl ala fadhl baada al fadhl wa nurun ala nurin baada an-nur. Kwa hivyo na sisi Waislamu hili jambo tutaliweza. Ukiona mahala labda watu wapo wenyewe wafanya na labda wataka kufanya wasema hatuna shida, kuna sehemu za shida ngapi ambazo waweza kufanya nje ya Mombasa, ukienda sehemu za Kisauni, Bombolulu, ukienda huku Likoni, ukienda huku wapi na wapi, na waweza kufanya sadaka kama hii. Bal kuna sehemu hata ndani ya miji yetu hii, ndani ya mji pia kuna mashakili na hukosi kwa Allah tabaraka wa taala, na itakuwa riziki yako ni riziki yenye kubarikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Katika mambo ambayo vile vile kuonyesha fadhila ya jambo hili ni maneno mazito sana ambayo Sheikh Atiya Salim ambaye alikuwa ni muhadhir wal Jamia Islamia fil Madinati Nabawiyya. Sheikh Atiya Salim huyu ndio mwalimu wa Sheikh Sirajur Rahmani Nadawi, Allah yarhamuhu rahmatan wasi. Wakati wake na simbali miaka ya 60 hii tu, in 60s, ndani ya mji wa Riyadh kulitokea jambo la ajabu sana. Jambo gani? Sheikh Atiya Salim mwenyewe katika zile majalla za zamani zilizoko ameandika kisa hiki. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa akisaidia aitam, alikuwa akisaidia mayatima. Kila akifika asubuhi awapelekea tende tamr na awapatia na halib, yani haya maziwa. Asubuhi anawapelekea na jioni anawapelekea. Sheikh Atiya rahmatullahi alayhi asema kuna wakati fulani msimu kukanyesha mvua mwingi sana ndani ya mamlaka Arabia Saudia ikiwemo Riyadh, mvua na mafuriko kiasi ambacho kuliponyesha mvua saa nyingine barabara wakati huo si kama sasa hivi. Sasa alhamdulillah, yani sehemu hizo sasa alhamdulillah, lakini ni huko nyuma ikawa sasa mafuriko ni mengi na barabara zimejaa maji. Sasa mmoja katika Waislamu huyu ambaye alikuwa saidia mayatima amekwenda kuswali salatul isha. Alipokwenda kuswali salatul isha, sasa yuarudi nyumbani, wapita katika barabara za Riyadh. Kwa bahati, subhanallah, kadari ya Allah tabaraka wa taala, ikawa kuna shimo kama haya mashimo yetu tunayaita mashimo ya chemba.
Mashimo ya chemba. Yeye hajui maji mengi, mtu haoni pa kupeleka guni wapi, kukanyaga akakanyaga shimo, akashuka chini, na lile shimo ni ndefu kweli kweli, akashuka chini na kurudi ni ngumu, shimo ndefu. Basi nyumbani wasubiri, huyu bwana amekwenda salatu lisha, mbona harudi? Wakasubiri usiku wote, wakaangalia hakuna kitu. Wakauliza majirani, mbona tulikuwa naye lakini tulitoka kila mmoja ashika njia yake, sababu mvua, kila mmoja kukimbilia nyumbani. Subhanallah. Kesho yake wakaenda katika mustashfayat kwenda kuangalia mahospitali, labda ni mgonjwa, wakakosa. Wakaenda katika marakizu shurta, wakaenda katika polisi, je, huyu labda ameshikwa na nini? Hakuna bwana. Fakadha fil hufra usbu'ain, katika lile shimo siku, yani wiki mbili, na siku moja ikaongezeka ikawa ni siku 15 ndani ya shimo. Hospitali zote hazina habari, hazina habari kabisa. Polisi zote hazina habari, majirani hawajui. Sasa wale wanaoitwa rijalu baladia, kama kwetu huku manispaa, washasikia mambo kama haya, waangalia angalia angalia angalia. Mmoja wao kama vile fikra ikaja, hili shimo hili wajua sasa ni muda, isije ikawa huyu mzee ameanguka ndani ya shimo hili, wacha nini. Akateremsha ngazi zao za manispaa, akaingia akaingia, akienda bwana yule jamaa yuko kule chini, kutoka ngumu, kutoka ngumu. Alipoona kitu chaja kama ngazi, ndio airukia aiparamia, ndio baadaye akapanda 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 akatoka nje. Siku ngapi jamaa? 15. Madha yaakul wa madha yashrab, yuala nini? Siku 15. Hebu jaribu wewe saumu usile siku tatu peke yake, uone maneno. Siku 15, wiki mbili, zidisha siku moja. Yule bwana anatoka tena yuko healthy, amewanda, afya nzuri kuliko wale ambao hawakuingia shimo. Lakini alipotoka, jambo la kwanza aliuliza akasema, je, wale mayatima wangu wale nawapelekea maji tende na maziwa, munaendelea kuwapelekea? Qalu naam, wakasema ndiyo tunaendelea kuwapelekea. Asema mimi nilipokuwa niko pale, ikifika wakati wa chakula, mimi nilikuwa ile asubuhi kila nikienda naona kuna chakula kama hicho naletewa tende na maji, lakini nikishakula najaribu mimi kutaka kupanda na nishakunwa maziwa na tende, nashindwa narudi pale pale, nashindwa narudi pale, na sijui anayeniletea yule chakula simjui ni nani. Nashtukia fia kimekuja mbele yangu. Allahu akbar. Sheikh Atiya rahmatullahi alayhi, mwanachuoni wa Kimisri mkubwa, aliposikia maneno hayo na akazungumza naye moja kwa moja, akamwambia hii ni sababu ya sadaka unayoitoa, hii ni sababu ya sadaka unayosaidia wale mayatima. Allah tabaraka wa taala hakutupi, na ndio maana Allah tabaraka wa taala anakulisha. Angalia fadhila, angalia ubora, angalia natija namna ilivyokuwa ni kubwa, natija kubwa kabisa, natija kubwa ambayo haina masala, haina mambo kama haya. Yule mwingine katika waandishi na yeye ameandika mwanamke wa Kiafrika, wacha kuwa na Arabuni, Afrika, West Africa, Nigeria hapa, katika mambo ya kuandishi akina wale wapenda kuandika andika mambo ya historia na nini na nini, kurawij khutabu zao. Ala kulli hali tunachukua kwa sababu ya ibra, akina Al-Arifi na wengineo. Asema na yeye ameandika mwanamke mmoja wa Kiafrika kutoka Nigeria ambaye alitoka huko West Africa akaenda kufanya kazi Saudi Arabia. Akienda kumbe amejificha ficha bwana. Yule mwanamke ameenda amejificha ficha, ameenda ana mimba imeanza, lakini labda kuhongana, akaenda akafanya kazi. Anapofanya kazi akafikia mahala, subhanallah, ile mimba ya kuwa. Yule mama akamuona akamwambia, sasa mimba na kazi utafanya vipi? Hii ni kazi ngumu. Sasa na mimi nina shida kurudi Afrika. Mwambia la, rudi Afrika. Na Western Union hii banki, kila mwisho wa mwezi mimi nitakuwa nakutumia pesa yako kama kawaida. Angalia watu. Akamwambia nenda bwana, nenda wewe, huwezi kufanya kazi na mimba hii, kuna mambo, nyumba kubwa hii, famili nzima, utaweza na maradhi ya kenza, sartan, maradhi haya ya kenza nayo. Sasa yule msichana akarudi Nigeria, West Africa.
Aliporudi akadhani ni utani bwana, akadhani ni utani. Ikifika mwisho wa mwezi bwana, aona simu, hata si mbali, miaka hii ya karibuni, miaka ya 90, anaona simu, anaenda Western Union, akienda kuangalia anapata pesa zake za mwezi zimekuja hivyo hivyo, mpaka mwezi ujao, mpaka mwezi mwingine, mpaka akajifungua na pesa zake zaja hivyo hivyo. Angalia watu wa fadhila, angalia watu wa kujali wengine. Alipomaliza basi, akamaliza, kajifungua, mtoto hajakazana miezi 8 peke yake. Asema mimi sasa naweza kufanya kazi na mtoto wangu sawa sawa, nitakuja naye. Akaenda na mwanawe, akarudi kazini, mashallah, akaendelea na kazi yake. Lakini yule mtoto ni msumbufu, wajua watoto hawafanani. Yule mama pia akamhurumia, akamwambia sasa huyu mwanao nenda kamnyonyeshe miaka 2, ukimaliza njoo utafanya kazi kwangu na naendelea kukutumia vile vile. Akarudi tena Nigeria, jua hiyo ni visa kwenda kurudi na tikiti za ndege, nyinyi mwajua zaidi ya sisi. Akarudi miaka 2, atumiwa nini? Atumiwa pesa zake, atumiwa mpaka mtoto akawa na istighna, hahitaji tena mama, aweza kupewa maziwa na chakula akala, akamwacha sasa. Akarudi zake Saudi Arabia. Aliporudi Saudi Arabia na yule mama kila mwezi kila muda anaenda katika kliniki ya kuangalia sartan, ya kuangalia maradhi ya kenza. Aliporudi tu yule mama alipokwenda tena katika kuangalia katika kliniki, aambiwa wewe huna kenza, huna chochote, na kliniki ni hiyo hiyo ya siku zote. Vipi na wewe ndio daktari wangu? Ambia ajabu, ajibu, mara shay, hakuna kitu. Kamwambia nenda umalize mwezi huu alafu uje mwezi ujao, labda maradhi wajua saa nyingine nini. Akaenda akamaliza mwezi mzima, akija akiangalia hakuna. Yeye hakuamini yule mama. Akaenda tena hospitali nyingine, sasa sema hawa labda hunichezea. Kaenda hospitali nyingine hakuna. Kaka kaenda hospitali nyingine hakuna. Subhanallah, subhanallah. Maneno haya nayasema kwa nini? Kwa sababu yamepitia kwa watu wakubwa, waheshimiwa, watu wazito. Maneno haya yakamfikia Sheikh Al-Allama Maali Dr. Sheikh Saleh Fauzan, na bado yuko hai Sheikh Saleh Fauzan. Katika baadhi ya majallat mambo kama haya yameandikwa. Sheikh Fauzan, yule mama ilibidi kuwe na mambo ya kuuliza ilikuwa vipi. Aliposikia kisa hicho, qala hafidhahullah wa wafaqahu Allah, akamwambia ni ile ihsan aliyemfanyia imraatan sauda, mwanamke huyu sauda, min qarati sauda, kutokamana na hii qara na continent ambaye ni black continent. Hamuhusu kwa damu, hamuhusu kifamilia, hamuhusu kilolote, lakini alivyofungua moyo wake na akawa anamsaidia, Allah tabaraka wa taala akamuondoshea nini? Akamuondoshea zile kenza na maradhi haya. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo asli hakika ni hadithi dhaifu, lakini baadhi ya ulama hasanu hadha alhadith, dau amradhakum madha dau amradhakum bisadaqat au kama qal sallallahu alaihi wasallam, yani hawa ambao ni wagonjwa mkitaka kuondosha haya maradhi yao na kuwatibu, tumieni sadaqat, tumieni sadaqat. Baadhi ahlul ilm min almuhaddithin wamesema ni dhaifu, na wengine ambao ni wachache wamesema kuwa ni hadithi ambayo ni hasan. Mahma yakun min al-amr, mahma yakun min al-amr bil mushahada wat tajriba wal khibra, sadaka yaondosha majanga makubwa na balaa. Vikenza vikenza hivi na vikorona na vimaradhi hivi ambavyo tunasema havipoi, Allah akitaka kuviondosha anaweza au hawezi? Anaviondosha na vinakwenda kabisa. Lakini lazima na sisi anatakhidha asbaban, tuwe na sababu kama hawa wenzetu walivyokuwa na asbab, na Allah tabaraka wa taala akawajalia wakawa ni watu ambao wamefaulu. Leo sisi subhanallah, hii siri wengi tumeisahau sana, wengi tumeisahau. Na nyinyi mwajua kuna na watu hata si Waislamu kamwe, la yarifuna shahadata an la ilaha illa Allah wala yatarifuna bishahadati anna Muhammadan, hawakubali katika miji yetu hii na mingine, lakini watoa mpaka wewe washika kichwa, la subhanallah, Huyu bwana si Muislamu lakini mashallah, eti mashallah watoa huyu. Huyu ni mtu wa peponi. Mahlan, weka breki kwanza, usihukumu bana. Yani angalia, ikifika siku ya Ijumaa, mlolongo na foleni za watu, na watu watoka na senti na mizigo ya vyakula na majuisi na mikate ya manjano, watu wapata sehemu tofauti tofauti hapa Nairobi na wapi. Almuhim, wanasaidia, wanasaidia sana, wanasaidia na kila kukicha wanajua siri. Akhira hawana chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, mpaka waingie katika Uislamu hawana chochote, kwa sababu tauhid ndio msingi wa amal. Tauhid ndio asasul amal wal ibada. Lakini katika dunia, kwa sababu dunia ni ya kumalizika, Allah anawapa, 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 hawachoki, hawachoki kutoa. Fee za watoto wa shule watoa wao, ukiangalia maskini wanawapa wao, wajane wanawapa, mayatima mpaka washamaliza mawatu na khairatu huku na huku. Sasa wauliza watu, tuweze kufanya tena nini? Manake huku tuendelea, lakini tuwaona mambo bado mazuri na biashara yetu yaenda vizuri, tufanyeje? Waambie basi tafuteni na makaburi ambayo makaburi yale yataka kuvamiwa na ardhi zake, zungusheni ukuta, wazungusha huku, wazungusha huku, fanyeni na usafi, fanya usafi na huku na huku. Sisi tushangaa, subhanallah, huyu mtu vipi? Huyu mtu anajua siri yake ya kutoa, ingawa akhira hana chochote, kama ilivyothibiti katika Sahihi al-Bukhari. Mama Aisha siku moja muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, madha takulu fi Ibn Jad'an, wasemaje kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Ibn Jad'an? Ibn Jad'an alikuwa ni mmoja katika Waarabu sahihi, karim, mtoaji kweli kweli, asaidia sana mayatima anawapa, wajane anawapa, kila khaira anaifanya, lakini hajasilimu. Lakini ajulikaniwa Arabuni, bara Arabu, hakuna hata mtoto mdogo asiyemsikia wala kumjua Ibn Jad'an. Mpaka mama Aisha na yeye akawa muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tuambie, yani mtu huyu khairi anazozifanya na ihsan na kusaidia na wajane, na alikufa yeye si Muislamu, wasemaje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huwa finnar, huyu ni mtu wa motoni. Mama Aisha akashangaa, ya Rasulullah, finnar? Naam, finnar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lam yaqul yawman Allahumma ighfir li khati'ati yawmaddin, hakuna hata siku moja huyu mtu aliwahi kusema ya Rabbi Allahumma ighfir li khati'ati, nisamehe madhambi yangu, yaumaddin, siku ya kiyama. Hajakuwa Muislam, hajakuwa na kutambua kuna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasula, yani mambo yale hana. Kwa hivyo yote haya aliyofanya ni mambo ya dunia, lakini akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala hana chochote. Waqadimna ila ma amilu min khairin faj'alnahu habaan manthura, habaan manthura, yani hata huoni. Afadhali kabatulika paipai limeoza, ukaliona hili paipai hili limeoza, yani ile habaa manthura, vimerushwa mavumbi yampeperushwa katika hewa. Huoni sadaka, huoni swala, huoni bir, huoni yani qurba yoyote ambayo umetanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, hii ni sababu kubwa ya kubarikiwa. Kama twataka kubarikiwa na watoto pia wapenda watu. Wajua, saa nyingine mimi hushangaa baadhi yetu sisi, wewe angalia, kuna baadhi ya watu wakipita tu, wakipita wakiingia Kisauni ndani au South Coast, ambeba na mkoba wa peremende, akiona watoto hucheza husimamisha gari, akatoa peremende, anawapa nawapa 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 nawapa. Na ukiangalia subhanallah, ni jamii katika jamii fulani za Kihindi, labda hata si Muislamu, watoto, lakini watoto wakiona gari lile akitoka, subhanallah subhanallah, ni katika jamii ambazo hazitoi zajulikaniwa. Watoto hapa hakuna kitu bwana, salala hapa hatupati kitu bwana. Lakini watoto hapa, na sisi tumekulia madrasa hizi, madarisi zetu. Mimi nimesoma Markazi Tauhid kule South Coast Maganyakulo, na nimerudi nimesoma Mahadi Kisauni pale miaka takriban 8. Ilikuwa saa nyingine twajua mambo haya ya boarding na Madrasatul Ansar kule Mumias.
Na mmoja katika wafadhili yuko hapa, sipendi kumtaja nikamharibia, ambaye mashallah mimi nakumbuka sana Sheikh ana hoteli aisimamia, na sisi tuko boarding vijana wadogo, msukuma maharagwe kuruka maharagwe na sukuma, lakini huyu bwana mashallah, na kwa bahati sijui kwa nini no, yani munasaba umekuja na yeye yuko hapa, lakini pale pale hotelini alikuwa akifanya bidii Sheikh, likaletwa sufuria la kisawasawa, sufuria la masikio, ushajua sufuria masikio, ujue supu njaa bwana, na toplea na viazi na vitu tunaletewa, alafu tunakula pale usiku, tufurahi kabisa. Allah tabaraka wa taala mjaze kila la khair. Sio kuwa ni labda kuna mtoto wake pale, kuna jamaa yake, hakuna jamaa yake, lakini anaona kuwasaidia. Na sasa watoto wengi ambao aliwasaidia hivi sasa ni maduat, mwingine imamu pale, mwingine imamu wa madrasa, mwingine yule hivi, mwingine alhamdulillah. Na mahadhi Kisauni tulikuwa saa nyingine tunkaa tuafikiria leo itakuwaje hapa mahadhi, mambo mara tuwaona pick up ikifika katika gate inaanza kuja kinyume nyume ile pick up. Sasa twasikia hey, njooni jamaa, mbio mbio mbio. Kitabu cha hadithi utakiweka hata hujui mweka wapi, na fiqh na mustalah waweka, alafu mashallah twashirikiana twabeba masufuria ya mashikio yale, yaitwaje katika lugha za Kimombasa, yaitwa vile masufuria makubwa makubwa, yaitwaje vile? Bergedi, margedi yale. Basi twabeba na nini, basi furaha kweli kweli bwana, furaha kweli kweli bwana, mashallah, alhamdulillah. Na wale watu walikuwa wapenda kufanya hivyo, wenyewe wanajua siri yake ni siri gani, lakini kuna baadhi ya usar na baadhi ya yetu sisi, subhanallah, hakitoki kitu hiki, kitaoza, lakini pia hapeani. La haula wala quwwata. Hii kwa hakika ni tabia ngumu. Kwa hivyo tunashukuru. Naangalia watoto wadogo sisi sasa tunaenda katika uzee, alhamdulillah, sio? Lakini tuwakumbuka mambo ya zamani. Hii ni kuonyesha kama tuwakumbuka sisi binadamu ambao wengi husahau fadhila. Je, Allah tabaraka wa taala, Allah hasahau, na Allah ile fadhila haiachi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kutoa, jambo la kutoa, na tumesema kutoa sio nini? Utajiri. Kutoa ni chochote ulichonacho toa. Mimi leo nimeacha nususu nyingi ili tuzungumzie nasi moja na hadithi nimeziacha, labda na hadithi ya Saad ibn Ubada, hii waqi ambayo tuko nayo hata si ya zamani, tuifikirie namna watu walivyobarikiwa katika arzak, watu walivyobarikiwa katika makasibu zao kwa sababu ya kutoa toa. Na sisi Waislamu tumejaliwa alhamdulillah, matajiri wengi ni sisi Waislamu alhamdulillah. Hii ni neema ndani ya Mombasa, walilahi alhamd. Wacha Mombasa, kule Asia kule mashallah, Saudi Arabia, Bahrain na sehemu hizo, Imarati hizo na wapi. Kuna mmoja nafikiri nyote mwakumbuka katika mitandao na vyombo vya habari, yuko katika kuhojiwa, mtu wa kheri, akaulizwa akaunti yako ina nini? Mwakumbuka nafikiri, akaunti yako kuna pesa ngapi? Wasaidia sana. Aliuliza swala gani? Nani ambaye akumbuka? Aliuliza ni kujibu baada ya kuniuliza au kabla ya kuniuliza? Wengine wajua na jina kabisa. Je, nikuulize ile suala akaunti yangu ina ngapi, kabla hujaniuliza au baada ya kuniuliza? Yule mtangazaji, yule murasil ambaye yuko katika studio, hata alishangaa swala gani? Amwambia kwa nini waniuliza hivyo? Amwambia kwa sababu we kuniuliza tu hivi, nikiangalia katika simu yangu mamilioni na mamilioni zishaingia katika akaunti yangu, ndio maana nakuuliza nikujibu kabla hujaniuliza au baada ya kuniuliza. Wasemaje? Yule mtangazaji taajabu, ameona ajabu, ameona subhanallah, fadhila na neema Allah tabaraka wa taala anayowapa baadhi ya waja wake, anawapa baadhi ya waja wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa. Allah Allah, ndugu zangu, kama unacho toa kabla ya siku hiyo, toa mali yako iitwe malun muqaddam kama ilivyo katika Qur'an. Almalu yankasimu ila kismain. Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Faqal, akasema mali inagawanyika mara mbili. Kuna mali inaitwa malun muqaddam na kuna mali nyingine inaitwa malun muakhar, mali iliyotangulizwa, na kuna mali ambayo inaitwa malun muakhar, mali iliyocheleweshwa.
Malun muqaddam ni ipi? Ni ile ambayo Muislamu ametanguliza katika sadaka akapeleka mbele ya Allah tabaraka wa taala, ataenda kuiona. Na malun muakhar ni ipi? Ni ile mali inayobakia, fayastafidu bihadha almal warathatu, wale warithi wake. Hiyo ndiyo mali muakhar ambayo kila mtu ajua, afadhali niache watoto wangu wakiwa katika hali nzuri. Ulimwengu wa leo ikiwa sisi tuko hivi, je, baada ya miaka 20 50 itakuwaje? Basi mimi naangalia watoto wangu wabakie vizuri. Hiyo ni mali muakhar. La ajabu utakayokwenda kuiona sio hii muakhar ulioachia watoto na warithi na mke na jamaa, hutokwenda kuiona siku ya kiyama. Utakayekwenda kuiona na uipate ni ipi? Ni malun muqaddam. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin madha tajiduhu. Allahu akbar, tajiduhu inda Allah, takwenda kuikuta kule. Hii muakhar utakwenda kuikuta, huikuta uliachia watu wako. Lakini kuulizwa, unaulizwa mali zote mbili, muqaddamun wa muakhar, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya mambo manne mtu ataulizwa kabla hajanyanyua guu lake, akasema wa an malihi, ataulizwa kuhusiana na mali yake yote. Mali hii yote hii ni itakuwa ni umum, kwa sababu udhifa ila dhamir, mali yake yote uliyokuwa nayo. Min aina iktasaba wa fima anfaqa, aliitoa wapi? Iwe ni muqaddam iwe ni muakhar, utakwenda kuulizwa. Na uliitumiaje, ulipeana katika kitu gani, uliifanyia vipi kazi, waenda kuulizwa. Lakini fadhila na thawabu na ajr na manfaa itakayokunufaisha ni mali gani? Malun muqaddam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, takriban saa 8 hiyo, na labda nimechukua muda mrefu, na hapa kuna daia fadhilatu Sheikh Yasir hafidhahullah, la adri hal yataqaddam liyualliqa ala hadha alkalam wala. Barakallahu fik, jazakallah khair. Lazima vikao kama hivi vikipata duat na ikhwa ambao walilahi alhamd wana khidma kubwa, huwa ni vikao tunatarajia vitakuwa ni vikao vya khairi, na tunawashukuru na wazee na ndugu tofauti tofauti na wadogo wetu wenye kuhudhuria. Tuhudhurieni vikao hivi Ramadhani sasa yamalizika. Allah tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum.